Sana katika studio. Tutawapa fursa ya kujitambulisha na mnafanya nini, alafu tuanze kipindi.
Asante sana. Mimi ndugu yangu kwa majina, mimi naitwa Faruk Saad.
Naam. Ndio.
Mimi nafanya kazi na shirika ambalo linaitwa Citizen Against Child and Drug Abuse.
Naam.
Sasa hivi nimefanya kazi muda wa miaka 16.
Ndio.
Vita dhidi ya kazi hii si vita vidogo, ni vita vikubwa sana.
Ndio. Naam. Naam. Zuia hapo alafu tutaendelea.
Inshallah.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Tima.
Ndio. Timu unazungumza polepole, umeogopa?
Hapana.
Naam.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Tima, nafanya kazi katika shirika moja linaitwa The Umari Project, inapatikana Malindi.
Ndio. Ndio. Naam.
Nimekuwa katika kazi hii kwa muda wa miaka 9 sasa, katika sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Naam.
Mimi ni mshauri.
Sawa. Zuia hapo. Lakini kabla ya hapo tumsikie Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akizungumzia swala zima la mihadarati nchini Kenya.
Mkiamua siku ya leo ya kwamba wale ambao ni wauzaji, wale ambao ni dealers ambao wanakuja kuuzia hawa wanahoki hiyo maneno, mpaka wale mabonyenye wakubwa ambao ndio wanachukua na wanaokota pesa kule juu, mkiamua siku moja ya kwamba hawa watu mtawatambua, I promise you hii kazi mtakuwa mmemaliza ndani ya wiki moja, kwa sababu hawa watu wanafanya kazi hii ni majirani yenu, hawa ambao wanafanya kazi hii ni watoto wenu. Tusiambiane si ni kweli? Ni kweli eh? Ule mtu anafanya kazi hiyo hatoki Katundu kuja kuuza hapa, anaishi hapa hapa, mnawajua.
Huyo ni Rais Uhuru Kenyatta akizungumzia swala zima la mihadarati na namna imesambaa na kusema kwamba ikiwa watu watachukua hatua za kimakusudi huenda tatizo hilo likapungua. Tuanze na wewe Bwana Faruk Saad.
Naam, naam.
Unasemaje kwanza kuhusiana na usemi wa rais, namna ya kukabili dawa za kulevya ambazo zimekuwa na athari kubwa?
Mimi namuunga mkono moja kwa moja, na anasema kama wananchi kwamba tunatambua, lakini nataka ifahamike kwamba swala la madawa ya kulevya yamegawanyika mara mbili.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Tunasema demand na supply.
Ndio.
Sasa supply ni ulanguzi, demand ni ule utumiaji uteja.
Mm. Ndio.
Mara nyingi sisi kama mashirika tuko kwenye demand, isipokuwa kwamba tunapatiana habari za ulanguzi kupitia wale wateja ambao tunawatibu kwa serikali.
Mm. Ndio. Naam.
Kwa hivyo kuna kitengo maalum kinaitwa anti-narcotic, ndio swala zima la madawa hii, la madawa ya kulevya ya uuzaji inawahusu zaidi.
Ndio. Ndio. Naam.
Naam.
Wewe ni mshauri, unakutana na visa kama hivi. Kwanza kabla ya kuzungumzia hiyo kazi yako, utuambie maoni yako kuhusiana na rais. Manake amesema hawa watu hawatoki mbali, wanatoka katika hayo maeneo. Na hapo alikuwa Mombasa na kadhalika. Je, ni kweli wewe wakati unashauri watu kuna wale ambao wanatoka nje ya maeneo haya Malindi?
Sisi kwetu katika kitengo chetu tunaangalia wale ambao wanatumia sana.
Ndio.
Walenga wetu ni wale wanaotumia, na kweli rais amesema kweli kuhusu wale wanaouza.
Naam. Ndio.
Sisi hatushughuliki kabisa na wauzaji, tunaangalia wale wanaoumia zaidi ambao ni watumiaji.
Ndio. Ndio.
Ya mipangilio yetu sana sana umlenga yule mtu ambaye anayetumia unga kwa kuvuta ama kwa kujibwenga.
Mm.
Katika habari ya kuuza, sisi huwa hatujihusishi nayo.
Mm. Ndio. Sasa tuendelee Bwana Saad.
Naam, labda nikiongezea tena kuhusu vile ndugu yetu rais alivyozungumza, nitagusia sasa swala la uuzaji kwa undani kidogo.
Naam. Ndio.
Kwanza nataka ifahamike na watazamaji wote wasikie kwa makini kwamba takriban kutoka takwimu za chama chenye mamlaka ya masuala ya madawa ya kulevya ya mwaka 2010 walisema Coast Province, yani Pwani, ina mateja ambao wanatumia unga zaidi ya 35,000.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Hichi ni kiwango kikubwa sana, lakini kwa uchache tu, labda kwa kuweka mambo sawa, tuseme kaunti ya Mombasa ina mateja 6,000 kwa mfano.
Mm. Mm. Naam.
Kila mteja akitumia, lazima make mteja apate utumiaji mara tatu, asubuhi, saa 6 na jioni, na hiyo ni kwa uchache.
Ndio. Naam.
Wakati amehangaika lazima apate mara tatu, ima kwa kuiba, kwa kudanganya, kwa kunyonga, lazima yeye apate.
Mm.
Kwa hivyo mteja mmoja akinunua kete moja ambayo ni shilingi 200, kwa hivyo kwa siku nzima akinunua tatu, hiyo ni 600.
Ndio.
Ushaona? Sasa ukisema wako 6,000 mpaka 10, Tunazungumzia kwa siku moja milioni 6 zina exchange hands. Kwa hivyo nataka ionekane hii si biashara ya tomato ama ya nini, ni biashara kubwa sana. Na wakati unataka kupigana na swala kama hilo, lazima uwe na budget more or less the same. Kwa hivyo si kazi rahisi, watu wasione kwamba ni kazi rahisi vile. Ni kazi nzito, na ndani ya kazi hiyo ndio ina ufisadi wa hali ya juu. Kwa hivyo ni kazi nzito, watu wafahamu. Na alipotoa ushauri kwamba viongozi wetu wafanye kazi hiyo, kazi nataka kumhakikishia kwamba yafanyika, japokuwa kwa uchache haionekani, kwa sababu swala zima la anti-narcotic, kuna Narcotic Act ya revised ya 1994, mashtaka yake mawili, yale mawili makubwa ni kwamba wewe you are either charged for trafficking ama you are charged for in possession, umepatikana nayo.
Ndio. Ndio.
Sasa kupata yule bwenyenye kama alivyozungumza bwenyenye, mara nyingi yeye atachukua simu ampigie Nabiswa, mpelekee Faruk. So hii sheria inakuwa haimshiki sana, kwa sababu there is no time utampata katika hiyo sehemu kwamba anauza, atatajika tu.
Ndio.
Lakini nataka kumshukuru sana na kumpongeza gavana wetu wa Mombasa, anafanya kazi kubwa, japokuwa watu wanasema hawaioni. Na kila mwezi yeye na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif wa Mvita wana watu 10 kila mwezi wanawatolea pesa kuwapeleka rehabilitation, na si katika mfuko wa county, ni katika mfuko wao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Hii ni swala wamefanya siku nyingi, na department yake ya inspectorate inaendelea na kazi ya supply kwa ukubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo tunawapongeza, lakini isipokuwa tunawaambia bado tufanye zaidi, tushirikiane na jambo kubwa inshallah tutalipata.
Naam. Wewe unashughulika na mambo ya ushauri.
Naam.
Huwa unapata wale watu ambao wametumia mihadarati pengine kwa mwezi ni wangapi ambao mnashughulika nao? Alafu mbali na kuwashughulikia kuwapa ushauri, je, mnawafuata baada ya kuwa kwenye hicho kituo chenyu kujua wanaendeleaje? Manake haya ni mambo watu ni ya kujirudia tu, sio? Ni uraibu. Mnafanyaje?
Sisi katika programu zetu tuko na sehemu tatu.
Naam.
Tuko na kile kituo ambacho kinaitwa rehabilitation, na tuko na center ambayo walengwa huja pale kututembelea, na kuna kikundi ambacho inaitwa outreach.
Ndio. Naam.
Wao huenda kwenye maeneo kuwatembelea, kuwafundisha madhara ya mihadarati na jinsi inavyoathiri maisha yao.
Mbalimbali. Naam. Naam.
Kisha hawa hawa ambao huenda kuwatembelea kwenye vitengo hufika mpaka kwenye familia zao, wakenda wakaongea na family kuhusu vile drugs zinaharibu wale watoto.
Ndio. Ndio.
Wahusika sana ni wanaume. Sasa outreach workers wetu huenda kwenye maeneo na wakaenda kwenye nyumba za wale wahusika. Pale kwenye senta yetu ambayo ni ofisi, wanaruhusiwa kuingia.
Naam.
Hakuna mahali ambapo mteja haruhusiwa kuingia kama ofisi ambazo zinafanya kazi na wale wahusika.
Kuna swali hapo kabla hujaendelea.
Naam.
Unasema wahusika wengi ni wanaume. Unapata mtu ametumia zile dawa, anasema mambo yake. Ni washauri gani wanaenda kuwasiliana na wanaume? Ni mtu wa kike ama mwanaume kwa mwanaume? Kwa sababu unaweza pigwa, sio kama wewe ni mwanamke pengine. Ama inakuwaje?
Kusema kweli, sisi ambao tuwahusika na kufanya counseling ama ushauri, tumetengeneza relationship, uhusiano bora sana na wale ambao wanatumia.
Ndio.
Wamejenga imani na sisi. Manake hiki ni kikundi ambacho jamii imeitenga kuanzia kitambo, yani waraibu wanaitwa mateja, wamewekwa kando.
Ndio.
Kwanza waonekana kama waizi, wanaonekana ni wachafu, wanaonekana ni wenda wazimu. Sasa hivi vikundi ambavyo vinafanya kazi, kwa mfano kama sisi Omari Project Malindi, wale mateja wamedevelop trust na sisi. Ile center yetu ni kama kwao, ni kama family kwao.
Ndio.
Pale ofisini wakija, kuna mtu kama anataka kujisafisha, kuna mali anaweza jisafisha na asiulizwe na mtu chochote. Kuna kama ni masomo anapata pale pale, anataka kuzungumza na mtu kuhusu yale mambo yanamlenga yeye kimaisha, anapata usaidizi pale pale. Sasa katika center ambayo hospitali yenyewe za serikali mteja kwenda anapata shida kupata services, lakini akija katika hizi center anapata usaidizi kwa rahisi. Manake pale kwenye center huwa kuna daktari pia. Manake saa zote mteja ni mtu ambaye ana vidonda, atakwambia mimi ninaugua vidonda, pengine ana TB, yuogopa kwenda hospitali ya serikali, ama maradhi yote ile atakayokuwa anayo ambayo yanaweza patikana pale kwa center atapata kwa urahisi.
Yeah. Ndio.
So Wao wana urahisi wa kuja kwetu, wa kutuamini sisi kuliko kwenda kupata usaidizi kwa mtu mwingine. So pale kwetu wamekujenga wao wenyewe, yani wamekuweka in a way that wana feel, wazungu kwambia they feel at home. Unajua wana feel wako nyumbani.
Wanajihisi nyumbani kabisa.
Manake pale hautaambiwa we bwana ni mteja wafuta unga, we ni mwizi. Pale hataambiwa hivyo. Pale atakaribishwa, karibu kae. Saa zingine tuko na lunch sisi tunawapatia, chukueni lunch hii mule. Manake amezunguka mchana mzima. Mteja ni mtu anayetafuta pesa avute, afikiri kula, lakini pale atapatiwa nini? Chakula ale. Atapatiwa sabuni, shika kaoge. Kama ni nywele hajanyoa, ingia pale kwa kinyozi, fanya nini? Unyolewe. Yani wanakumbushwa yale mambo ya maisha ambayo wameyasahau, na pia nyumbani wametengwa, wametoka manyumbani, maisha yao yameharibika kabisa.
Ndio.
Naam.
Naam.
Naam, sasa katika hilo nyinyi mnashaurianaje na wazazi pengine watoto ambao wanatumia mihadarati, Bwana Saad?
Mara nyingi nitakwambia kwanza ugonjwa huu ni ugonjwa wa ajabu. Nasema ni wa ajabu kwa sababu mara nyingi anayekuja hospitali ama kwenye vituo kama hivi Bitima anatuambia huwa ni mzazi ama ni mtu ambaye anahusiana na yule aliyeathirika.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo kwanza, kabla hatujapata mwathiriwa mwenyewe, huwa tunatoa shauri nasaha kwa yule aliyekuja, mara nyingi huwa ni mama, na kuweza kumwelezea kwamba yule kijana ni uamuzi wake na ni maisha yake.
Ndio. Ndio.
As much as kwamba wewe ni mzazi, you still have your life. Kwa hivyo as much as kwamba unaishi naye, kwanza jipende nafsi yako, kwa sababu mara nyingi unaona tunasema yule mzazi ama anayemwangalia yule mtoto huwa ni mgonjwa mara mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mgonjwa mara mbili vipi? Yule mteja mchana kutwa atashinda akifanya visa vyake, huku akitafuta vipi atapata utumizi wa vitu vyake.
Ndio.
Yule mama kule nyumbani amesubiri kusikia mambo kadhaa.
Mm.
Huyu kijana amechomwa na tairi, huyu kijana yuko polisi, huyu kijana yani mashakil tu, ndio mama anavyoshinda siku nzima.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa unaona amebeba uteja nusu yeye.
Mm.
Yule bwana kule anastarehe.
Ndio.
Wakati anaonekana jioni, yule mzazi anashukuru Mungu kwamba amemwona, na tukadhani wakati ule atakuwa amepumzika.
Mm. Mm.
Kumbe sasa usiku atakuwa anajilinda yeye asiibiwe.
Ndio. Naam.
Sasa unaona mama ama yule mzazi ni 48 hours mteja, mteja ni only 12 hours.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio taswira ambayo ipo sasa hivi.
Ndio.
Lakini labda la kuongezea tena kushukuru serikali kuu na za county, takriban kama miezi 6, 7 ama 8 sasa hivi wameleta kitu inaitwa methadone administration.
Mm. Mm. Mm.
Yetu pale Mombasa inafanywa Coast General, na kuna Kilifi wanayo, na Mtwapa na Malindi.
Mm.
What is methadone? Methadone ni nini?
Ndio.
Methadone ni dawa moja ambayo kwamba inaweza kumtoa mteja katika ule utumizi wa heroin, kwa sababu methadone yenyewe is as addictive as heroin.
Ne.
Kwa hivyo wamemtoa mteja kutoka uteja mmoja wakampeleka uteja mwingine ambayo baadaye wataweza kumtibu on methadone.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yani lile jambo la furaha ni kwamba sasa hivi tuna takriban vijana 1000 ambao wako kwenye methadone administration.
Mm.
Hawa wote tena sasa hawaendi kutafuta unga wala hawaibi kwa sababu methadone ni bure.
Mm.
Kwa hivyo supply imekatwa kwa kiasi kikubwa sana, imekatwa.
Mm.
Kwa hivyo tunashukuru sana serikali ya kaunti na serikali kuu kuendelea na mradi kama huu, isipokuwa kwamba kuna vipe, unajua hakuna kitu haina challenges.
Mm. Mm.
Kuna challenges ambazo ziko, kwa hivyo tutashirikiana na wao inshallah ili kuangalia vipi hii administration ya methadone tunaweza kuikuza na iwe ndio njia moja mwafaka ya kuweza kuikata supply kuliko demand.
Mm. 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 Naam. Sawa sawa, tutaongelea, tutazungumzia kuhusu swala hilo la nini la changamoto.
Naam. Methadone.
We unasemaje?
Wazungu husema addiction is a family disease.
Mm.
Addiction ni kukiwa na mraibu mmoja kwenye familia, sisi sote tunakuwa waraibu.
Mm. Mm.
Nitakupatia mfano bora. Ikiwa wewe ni ndugu yangu wavuta na mimi sivuti, yale matatizo unaokumbana nayo wewe, mimi pia nakumbana nayo.
Mm. Naam.
Kwa mfano, ukishikwa ukitiwa ndani na mimi ni dadako, nitafanya bidii nifanye nini?
Mm.
Nikutoe.
Ndio.
Sasa yale maradhi yako ulionayo wewe, mimi pia nimefanya nini?
Mm.
Nimeyabeba. Kama anavyosema Faruk, mzazi huhofia kuibiwa yeye, lakini mwanzo mtoto alianzaje kukuibia?
Mm.
Ushaona, mtoto alianza mama nipe, huku mpangia mtoto pesa zake za matumizi.
Ndio. Mm. Ndio.
Mimi nawapongeza wazazi, wazazi wanafanya kazi, wanafanya kazi kubwa sana, isipokuwa kuna wakati sisi hupenda kupita kiasi sana, ambao tunaumia ni sisi wazazi wa kike.
Yeah. Mm. Mm.
Tunapenda watoto kupitisha kiasi.
Mm.
Mpangie mtoto pesa zake za matumizi. Jua mtoto rafiki yake ni nani, anakwenda wapi, anafanya nini. Ukuwe na uhusiano mzuri na mwalimu wake pia.
Mm.
Manake watoto wanaanzia uraibu wakiwa umri mdogo sana.
Mm.
Weza pata kuna watoto wameanza uraibu wakiwa darasa la 4.
Mm.
Mama yuko busy anafanya kazi, baba yuko busy anafanya kazi.
Mm.
Huyu mtoto yatafuta mahali pa kuingia haoni.
Mm.
Atajiingiza kwenye kundi ambalo silo. Na lile kundi ambalo silo ndio lile la kwenda kutumia nini? Mihadarati. Kwanza huanza na bangi.
Mm.
Akishavuta bangi, hajui kusokota bangi, atasokotewa bangi, atapewa. Atavuta bangi, atavuta bangi. Baadaye yule anayemletea bangi atamnyunyuzia unga kiasi kidogo.
Mm.
Akivuta atasema hii ya leo si kama ile ya jana.
Ya jana. Mm.
Sasa yeye ataanza kwenda mbio kutafuta hii mpya. Aanze kuitafuta, kuitafuta, akija akijishtukia ameingia ndani ya kisima cha uraibu tikatika, ambapo hawezi fanya nini?
Ya kuondoka.
Azitoka. Sasa hapo ndo polepole sufuria zafanya nini?
Zapotea.
Zapotea. Nguo kwenye kamba zapotea. Mara mtoto amekushikia panga, mama vua vipuli unipe nikauze, ama nipe shilingi 100. Utatoa, utatoa mpaka mwisho, utafanya nini? Utamaliza. Na kweli sisi tuwalaumu wazazi wetu wa kiume. Wazazi wetu wa kiume, mtoto akiwa mzuri ni wa baba, mtoto akiwa mbaya ni wa nani? Ni wa mama.
Mama.
Sasa watoto wengi ambao ni waraibu wameachiwa majukumu mama zao. Wamama wanaenda mbio na watoto hawa, yani hakuna siku wao watasema mimi hapa basi.
Mm.
Ataenda mbio na mtoto, hakikishe mtoto wake ampata msaada.
Mm.
Kwa familia pia pale pale tunarudia, kunao wale ambao wanapata support, full support.
Mm.
Unaweza pata mtu ameenda rehab mara 10, lakini bado akitoka rehab kiasi miaka 2, mwaka mmoja, fanya nini?
Mm. Mm. Anarudi huko huko. Mm.
Arudi pale pale kwenye kuvuta.
Pale pale. Mm.
Sasa hapo utailaumu familia kweli? Na familia imefanya bidii kumtoa yule mtu kwenye ule uraibu.
Eh. Saad, tuzungumzie swala hili la ametaja kwamba lazima tuwe na ushirikiano mzuri na walimu, wazazi na kadhalika, lakini pia wazazi wanaweza kuwa waraibu kwa mfano, sio? Vile vile walimu utaweza kupata baadhi pengine wanatumia hata kama ni siri siri. Mnafanyaje hali kama hiyo?
Ni kitu kizuri sana umetaja.
Na kabla ya hiyo vile vile mnawashirikisha vipi viongozi wa dini katika vita hivi?
Naam. Ni swala zuri ambalo umekuja nalo, hususan katika miji ambayo iko pwani, si Mombasa peke yake, Malindi, hata ukienda Zanzibar, Dar es Salaam, mbona uraibu ni mwingi?
Naam. Mm.
Kwa sababu tuna ugonjwa waitwa drug culture.
Mm.
Sisi kama Waswahili Mombasa, toka miaka na vikaka, nyumbani lazima kuwe na mzazi mmoja anatumia miraa, mwingine anatumia sigara, na tunatumia pale nyumbani.
Mm.
Kwa hivyo yule mtoto akikua anaona hii ni tabia nzuri.
Mm.
You get the point?
Mm, elewa.
Kwa hivyo mtoto ana siku zote ataiga, na mara nyingi ni baba kama anavyozungumza Bitima, lakini baba are very ignorant.
Mm. Mm.
Ushaona? Na sasa kila miaka imekwenda, kuna vitu vimetokea vipya kama heroin, ilikuwa hakuna zamani.
Mm.
Kuna kitu imetokea mugoka, tumbaku ambayo ilikuwa ikiliwa na nyanya zetu ndio order of the day, ndio order of the day.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii drug culture na ignorance yetu ndio imetufikisha pale tuko.
Ndio. Mm.
Nashukuru maimamu wanafanya kazi kubwa. Vipi? Wanatumia dais zao kila Ijumaa kuzungumzia swala hili, na walimu pia wanajaribu, lakini labda tatizo ambalo liko hatujaweza kuwafikishia elimu ya kutosha ili mwalimu, maana mwalimu ndio anayekaa na mtoto kuliko wazazi, kuanzia saa 12 siku hizi mpaka saa 12 jioni.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Mzazi akija ni kushirikiana tu na mambo ya homework kidogo, mtoto amechoka, yuenda kulala.
Ndio.
The next morning the same thing.
Ndio.
So walimu hawajapata elimu ya kutosha ili wao waweze kujua zile alama za kwanza kwanza kwamba huyu mtoto klasini ana tatizo.
Mm.
Kwa hivyo ni changamoto kwetu kuweza kuwafikishia elimu walimu, maimamu zaidi, na umma kwa jumla.
Mm. Ndio.
Hii ni changamoto yetu ambayo tunaifanya, lakini inaenda slow. Kwa hivyo hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hivyo tumo katika harakati na tunafikiria kwa uwezo wa Mungu na bidii, maana hakuna mtu anayependa swala la mihadarati. Usiambiwe kitu.
Ndio.
Nobody likes it. Lakini nobody knows how to deal with it. Very few of us can do that.
Lakini kuna muda mnapanga. Unajua kukamata ni jambo fulani, mtihani fulani, unawekewa muda wa kutimiza malengo fulani.
Now,
Je, ni vigumu sana kutengeneza ratiba ya kukabili dawa pengine kufikia wakati fulani useme pengine mwaka moja tupunguze kiwango cha watu wanaotumia. Nyinyi hamfikiri kama mnaweza tumia kuwa na kigezo?
kila shirika ambalo liko katika manuari hii inaweza kupeleka takwimu zake katika chama chenye mamlaka na kada, na msororo ama uongozi ambao unazungumza upo. Kwa hivyo tunasubiri chama chenye mamlaka kitoe takwimu, maana toka walipotoa 2010 hawajatoa. Sasa hivi wao ndio watajua viwango kutokamana na information ambayo imetoka kule chini kwamba tumepunguza ama wameongeza kwa kiasi gani. Lakini kwa kusema kweli, mimi kuingilia swala hili mzima mzima nianza 206, na wakati ule alikuwa mateja Mombasa unaweza kusema ni 3,000.
Ndio.
Sasa tunazungumzia kikweli kabisa 10,000. That tells you kwamba success rate ni mbaya sana, lakini si Mombasa ama Malindi.
Ni mbaya.
Hii ni worldwide, globally. Hata success rate ya rehabilitation, Waamerika wenyewe wana only 5%. Yani mteja anapotoka rehabilitation katika 100 basi watano peke yake ndio huenda wakasalimika katika mwaka wa kwanza.
5,000,
Wa pili unaona wanapungua. Kwa hivyo nataka ifahamike, huu ni ugonjwa mzito ambao unataka kweli a lot of funding in it.
Ndio.
Alafu watoa ushauri nasaha wengi wanahesabika mpaka sasa, na sehemu za kutibu, sehemu ambazo ziko pwani ni tatu, zile meja ni Reach Out Rehabilitation Center ambayo kwa kiwango kikubwa itachukua kwa client 30 at a time for 4 months.
Ndio. Naam. Naam.
Mewa also does the same thing. Mewa is about 18, so that's 48.
Ndio.
Omari Project hawa wakiwa na wengi ni 10. Alafu sehemu ya mtoto wa kike, a girl child, ndio peke yake kituo hichi ambacho kinatoa usaidizi, ambao ni wasichana watatu ama wanne, na kiwango cha wasichana ambao wameingia katika janga hili ni kikubwa sana sasa.
Ndio. Naam. Sasa naomba uzuie hapo kidogo.
Naam.
Tuwasikie wananchi katika sauti ya umma kuhusiana na suala hili la mihadarati, alafu tutaendelea kujadili swala hilo.
Wengine wamekuwa frustrated in life na wengine wanafuata marafiki zao, pia group pressure inafanya wanatumia hizo madawa za kulevya. Mashirika ya NACADA pia inajaribu, lakini bado haijafikia wananchi kabisa kuwaeleza ni kwa nini wasitumie hizo madawa za kulevya.
Sidhani mtu awa anaanziaga drugs akiwa mtu mkubwa. Anaanza drugs akiwa kwenye stage fulani, even at teenagehood, na huwa naona mostly inaanzia na influence ya groups ambao mtu ana associate nazo.
Most of them are idling. Unapata tu wamekaa kwa vibanda vibanda, sasa hawana kitu ya kufanya. Sasa hiyo tu ndio watafikiria.
Poverty inachangia hiyo kitu, sababu unakuta wale watoto wangeendelea na masomo yao, sasa wanakaa kama wasomi, wanakutana na hao wengine wa kurandaranda tu, wanaingia hiyo maneno ya kulewa.
Mimi naona watoto wa university sana ndio wanatumia hizi dawa za kulevya, na serikali kumaliza hii dawa ya kulevya ni ngumu, kwa sababu wenye wanafanya hii kazi ya dawa ya kulevya ni watu wenye wako ndani ya serikali. Serikali inawajua, unaona. Kama ni kumaliza hii, serikali yenyewe ndio inaweza maliza.